Zelensky has been making the rounds, begging for more weapons, but not one word to say about peace. How many of his own people must he conscript and feed into the carnage?
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kupiga kura kuhusu azimio lililotolewa na Ukraine na washirika na wawakilishi wa Umoja wa Ulaya kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, ukiwa ni mwaka mmoja tangu Urusi ilipoanzisha mashambulizi yake. Sehemu ya azimio la washirika hao ni pamoja na kutaka mipaka ya Ukraine iheshimiwe. Hawa Bihoga anaangazia mengi zaidi kuhusu mzozo huo.
Azimio hilo la Kiev na washirika wake wa magharibi halionyeshi mapendekezo maalum ya moja kwa moja katika kuleta suluhu ya amani katika mgogoro huo uliogharimu maisha maelfu ya watu, huku mamilioni wakiyakimbia makazi yao. Badala yake, azimio hilo linasisitiza juu ya misimamo ambayo tayari imetolewa na nchi wanachama 193 wa Baraza Kuu, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono uhuru wa mipaka ya Ukraine na amri kwa Urusi kuondoa majeshi yake. Baadhi ya wanadiplomasia wameliambia shirika la habari la DPA kwamba azimio hilo ni mwangwi kwa baadhi ya maazimio yaliyopitishwa na Umoja wa Mataifa katika mkutano mkuu kuhusu mzozo huo, huku wakisisitiza washirika wa magharibi hawapaswi kuweka muhtasari tata katika mpango wa kumaliza mzozo kwa kupiga kura, lakini kwa kuhamasisha nchi nyingi iwezekanavyo kuunga mkono azimio hilo. Kikao cha baraza hilo kinatarajiwa kuanza mapema juma lijalo na mawaziri wa mambo ya nje wa nchi wanachama wanatarajia kuhudhuria, huku Februari 24 ikiwa ni kumbukumbu ya uvamizi wa Urusi kwa Ukraine. Viongozi mbalimbali wa dunia wanatarajiwa kuhutubia, akiwemo Rais wa China Xi Jinping ambaye atatoa hotuba yake kuhusu kusaka suluhu ya amani, amethibitisha mwanadiplomasia mkuu wa China Wang Yi. Katika hatua nyingine, wakati Urusi ikiwa inadhibiti baadhi ya mikoa ya Ukraine na kuweka viongozi wake, Rais Vladimir Putin amemwambia kamishna wake wa haki za watoto Maria Lvova-Belova kwamba wakati wa operesheni ya kijeshi ikiendelea Ukraine, kuna idadi kubwa ya maombi ya Warusi ambao wanataka kuwaasili watoto kutoka mikoa ya Donetsk, Luhansk, Kherson na Zaporizhia.
Происходит, затрагивает, конечно, совсем маленьких наших граждан, детей, к сожалению, это так.
Taasisi yetu ya kushughulikia masuala ya haki za watoto imekuwa ikihusika na suala hili kwa muda mrefu, takriban miaka 9. Kinachotokea Donbas kwa bahati mbaya kinaathiri watoto wetu wadogo kwa miaka 8 sasa, wakati wa uchokozi wa wazi huko Donbas dhidi ya watu wetu.
8 лет за время неприкрытой агрессии на Донбассе против наших людей, конечно, страдали дети.
Bila shaka watoto wameteseka.
Kwenyewe nchini Ukraine, mashambulizi yameendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya nchi, huku Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiendelea kuwahimiza washirika wake wa magharibi kuendelea kuiunga mkono nchi yake.